Mtazamaji, kipindi ni Mshike Mshike Viwanjani, ambaye nipo studioni Patrick Nyembela nikiwa tayari kuwajuza matukio tofauti tofauti ya kimichezo ambayo yamejitokeza hapa nchini na kwinginepo, lakini kubwa zaidi likiwa ni kuwasili kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kimewasili mchana wa leo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, kikitokea Sudan ambako jana usiku kilifuzu ushiriki wa michuano ya mataifa bingwa ya Afrika CHAN baada ya kushinda mabao 2-1 dhidi ya Sudan katika mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam mwezi uliopita. Sudan ilishinda bao 1-0. Hivyo Tanzania imefuzu michuano hiyo kwa jumla mabao 2-2. Mengi ya ugenini. Mwandishi wetu Masudi Lienye ana taarifa kamili kuhusiana na ujio wa Taifa Stars.
Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, Rais wa TFF Wallace Karia amewataka Watanzania kuwa na utamaduni wa kuiunga mkono timu ya taifa kwa nyakati zote.
Wachezaji wetu pia tuwazungumzie vizuri. Mpira kuna siku mtu ameamka vizuri, kuna siku ameamka vibaya. Siku ambayo ameamka vizuri, anapofanya vizuri tunampongeza. Siku ambayo ameamka vibaya, basi tumpe moyo aweze kufanya vizuri siku nyingine. Lakini nadhani kidogo kidogo nyinyi waandishi wa habari mkitusaidia kuelimisha wananchi wataelewa, na tutafika siku tutakuwa kitu kimoja. Tukianguka tunaanguka wote, tukinyanyuka tunanyanyuka wote.
Tumezungumza na makocha wasaidizi wa timu hiyo baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, huku wakionyesha furaha yao baada ya kufuzu michuano ya CHAN itakayofanyika mwakani huko Cameroon.
Mimi kweli lazima nielezee furaha yangu kama benchi la ufundi, kwa sababu ukiangalia tulipewa timu hii katika mazingira magumu na kuweza kuiweka katika mazingira mazuri. Tumeshukuru tumefanikiwa, lakini kikweli mechi haikuwa rahisi. Ukiangalia kwenye mechi ya kwanza tuliweza kucheza vizuri, kutengeneza nafasi na kupoteza nyumbani. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi kwenda kumtoa Sudani nyumbani kwake, ukiangalia kwamba ni mgumu, lakini tuliweza kwenda kufanya kazi na kuweza kujituma na kufanya kile kitu kila Mtanzania anahitaji timu ifanye.
Sisi ni Watanzania kama Watanzania walivyo wao, na wachezaji wao ni wachezaji wa Tanzania kama tulivyokuwa Watanzania wengine. Cha msingi ni kuungana tu, na inaonekana kabisa tukiwa wote kwa nia moja na pamoja tunafanya jambo jema tu.
Pia tumezungumza na baadhi ya wachezaji wa Taifa Stars na hapa wanaelezea furaha yao ya kufuzu michuano ya CHAN.
Hii ni fursa nyingine Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kupata. Kikubwa tuweke malengo, kikubwa tuweze kujiandaa mapema. Mimi naamini kila kitu kinawezekana.
Tende vya kwetu na tuaminishwe kwamba tunaweza na sisi tutaweza. Tusipoaminishwa, tukiwa tunaambiwa kila siku tujitambui, tunaweza tusifikie malengo yetu.
Lengo la kwanza limetimia. Hii timu ni ya Watanzania wote. Kila Mtanzania ana nafasi ya kucheza kwenye timu hii. Sisi tumepambana, tumeweza kupata nafasi ya kwenda kucheza mashindano hayo huko Kameruni. Nasema Mtanzania yote ambaye atakuwa kwa wakati huo yupo ndani ya timu ana haki na haja ya kwenda kuipigania Tanzania.
Kwa upande wa baadhi ya Watanzania waliojitokeza kuipokea timu ya taifa, wanaonyesha furaha yao ya kufuzu CHAN. Hii ni mara ya pili kwa timu ya taifa ya Tanzania kufuzu michuano ya CHAN baada ya kufuzu kwa mara ya kwanza mwaka 2009 katika michuano iliyofanyika Ivory Coast. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, bila shaka taarifa hiyo inaweza ikakupeleka sehemu ambapo kama unakumbuka timu yetu mwaka 2009 ilifuzu kwa michuano hiyo. Studioni nimeona kiungo wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, club za Yanga, Simba, Athmani Idi Chuji, mchezaji maarufu ambaye alikuwa miongoni mwa wachezaji waliowezesha timu yetu ya Tanzania kwenda katika michuano hiyo, kocha akiwa Mbrazil Marcio Maximo. So my friend, I'll tell you this, Athmani Chuji, karibu sana Chuji.
Bana,
Nakukumbusha sana kwa jina la Maximo.
Asante sana ndugu yangu. Da. Miaka mingi sana, miaka mingi sana.
Mambo vipi?
Fresh mambo sana.
Safi, karibu sana.
Bana, shukuru sana ndugu.
Mwaka anasema kumbukumbu za Maximo wakati ule akisema Shabani Ndeti, Athumani Edi, Shadraki Nsajigwa.
Mdomo ulikuwa unamjaa mate, yani maneno yanaona yalikuwa mazito sana.
Naam, fursa ambayo ilijitokeza wakati ule imerudi tena mwaka 2009 na wenzako au vijana ambao wamekuja nyuma yako wameweza kufanya kile mlichokifanya mwaka 2009. Sasa swala kubwa linakuwa kwamba kufuzu tayari. Nini sasa unachotakiwa kifanye ili wasiende kuishia pale ambapo mliishia nyie mwaka 2009?
Kwanza kabisa mimi naweza kusema ni wapongeze wachezaji wote na benchi zima la ufundi yani na Watanzania kwa ujumla, tupeane support pamoja na viongozi yani ambao wako na ile timu. Kwanza kabisa tuanze kuangalia mchezo wa kwanza hapa. Ukitaka kujua kidogo, sasa hivi tumeanza kumachua, Tunazidi kusogea sogea. Mchezo wa kwanza hapa walijua kabisa tumepoteza nyumbani na walijua wamekosea wapi, wakaenda wakakaa na walimu wenyewe wakazungumza, wakatengeneza mambo yao. Ina maana jana walienda kwenda kule, plani yao ilikuwa ni do or die. Kama do or die, kuna kitu ambacho walikuwa wanakitafuta kipindi cha nyuma, jana wameenda wamekisogelea. Ina maana katika kukisogelea sisi tulipoishia ile stage kipindi kile, ina maana wao kama watafanya vizuri wajiongeze zaidi ya pale, kwa sababu twende mbele turudi nyuma. Sasa hivi tunasema tunatengeneza timu zetu, bado hatujamachua ile kucheza labda ile mashindano makubwa ile hivi, ndio tunapata nafasi, lakini tuangalie sasa hawa wanaenda kwenye mashindano, wakifika stage fulani tusiwalaumu, tuangalie tumeishia wapi. Kama tulipoishia pale, season inayokuja tuongeze zaidi ya pale. Mimi na imani tutafanikisha, tutafika.
Naam, na ukiangalia kikosi cha Etienne Ndayiragije ambacho jana kimeturudishia furaha hii ambayo tunayo. Umezungumzia eneo la kufika na mengi yalikuwa yanazungumzwa kabla, lakini wameweza kufuzu katika mchezo ugenini. Sasa nyinyi, wewe tayari ushacheza na ulifika kule, mazingira gani yanayohitajika kutengenezwa ili wachezaji wawe katika ubora ule wa kushindana na timu ambazo watakutana nazo, hasa mazingira ya michuano ya CHAN?
Mimi naweza nikasema kikubwa ni kwa masuala si ya ufundi, tumwachie mwalimu mwenyewe. Lakini mimi ningeomba jambo moja kwa wachezaji, yani kutoka kwa viongozi, benchi la ufundi na wachezaji, yani tuseme kile kitu ambacho wanasema hazie timu. Yani tuangalie, tumejifunza kwenye African Cup yani. Ule ni mfano mzuri sana yani, kwamba kama kuna wenzetu au viongozi wetu walikuwa wanakaa na mataifa tofauti ambayo yameendelea, walikuwa labda wanapata dodoso za aina yoyote, hizo nazo zinaweza kusaidia.
Sawa sawa.
Ina maana tukiangalia sisi kiukweli, yani kinachokuja kutufelisha muda mwingine match fitness yani. Ndio kuweza tunaweza kama wao, lakini wale wanatuzidi katika match fitness. Ina maana sasa ndo hapo sasa walimu waangalie, bwana, wenzetu wamemachua katika upande fulani, wachezaji wao wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi mpaka kufikia kipindi fulani. Mimi na imani kama tutafanya vile, kile lengo letu litafika tunataka.
Utani umekuwa mwingi mjini, unasema kwamba Wangoni wametupeleka kule, Erasto Nyoni pamoja na Ditram Nchimbi. Lakini kwa hali ya kawaida wachezaji mnapokuwa katika hali hiyo, mkishamaliza kufanikiwa kuqualify, unaona hali iko vipi? Hasa kwa mchezaji ambaye kama Erasto Nyoni, unaona siku za karibuni hakuwepo kwenye kikosi cha timu yake, lakini ameweza kucheza bila kuwamo katika timu yake na kuisaidia timu yetu kuweza kufaulu.
Mimi naweza kusema kitu kimoja Pati. Nakumbuka mimi mwenyewe yani. Kwa sababu ukiangalia yale matukio yote muhimu ile mpaka tunaenda chani, yote yani nilikuwa namaliza mimi yote mpaka ile mechi ya mwisho namaliza mimi yani ile. Niliporudi Tanzania hapa, sio siri, na imani nilivyokuwa najisikia mimi na Erasto ndivyo anavyojisikia yeye vile vile yani.
Raha tupu.
Yaani vibaya mno. Yaani vibaya mno kwa sababu ule ni ushujaa, lazima tuendelee na kumbukumbu. Kipindi cha nyuma kulikuwa hatuweki rekodi, lakini sasa hivi rekodi itakuwepo kwamba Erasto ashafanya tukio hili, ashafanya tukio hili. Hata akitoka nje ya mpira anakuwa ni mtu mmoja ambaye kumbukumbu yake itapatikana mpaka leo. Kwa sababu tusiangalie kumbukumbu ya Lunyamila ukiniambia leo, utapata picha za kwenye gazeti au picha kapiga mwenyewe, lakini zile si clip za nini hamna yani.
Naam, Athmani Idi Chuji huyu akitupa dondoo zile za yale ambayo tuyatarajia au tumeona kutokana na kufuzu kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Tutakuwa naye katika kipindi kingine cha Wednesday Night ili kuweza kuingia kwa undani kuhusiana na kufaulu huko. Nikushukuru sana Athmani Idi.
Bwana. Shukrani sana kaka.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, Athmani Idi Chuji huyo akimaliza na kutufanya sasa tuelejee katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mzimu wa sare umeendelea kuiandama timu ya Mbao FC kwenye uwanja wake wa nyumbani wa CCM Kirumba jijini Mwanza baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom uliochezwa hii leo. Ruvu Shooting ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika ya 3, mfungaji akiwa Fulzolo Maganga, huku Mbao ikisawazisha baada ya beki wa Ruvu kujifunga akiwa katika harakati za kuokoa shuti lililopigwa na Jordan John dakika 50 ya mchezo. Innocent Alois alikuwa shuhuda na tupate taarifa yake.
Uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, dakika 90 za mtanange kati ya wenyeji Mbao FC dhidi ya Ruvu Shooting kutoka kule mkoani Pwani umemalizika, matokeo yakiwa ni bao 1-1.
Goli, goli, goli. Yaani goli kabisa. Piga mwenyewe. Hiyo!
Baada ya kumalizika kwa mtanange huu, nimepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kutoa tathmini yao juu ya mtanange huu.
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu ukiangalia dakika 3 wametoa goli. Kwa hiyo bidi plani yote ikabadilika, kwa hiyo mpaka mwisho wa mchezo, mpaka kipindi cha kwanza tunaondoka bado tunaongoza 1-0. Kwa hiyo mechi ikazidi kuwa ngumu, inabidi tutafute goli la kusawazisha. Kwa bahati nzuri tukalipata, na nafasi nyingi tukazikosa. Kwa hivyo tatizo nyingi ilikuwa katika umaliziaji. Tutafanyia kazi na mimi game ijayo halitotokea tena tatizo la kukosa magoli.
Tulikuwa tuko chini ya shinikizo karibu dakika zote 45 za mwanzo. Tumekwenda mapumziko tukiwa tunaongoza goli moja. Nimejaribu kuongea na vijana wangu na kuambia umuhimu wa namna gani tucheze kutokana na wapinzani wetu walivyokuwa wanacheza. Bahati mbaya hafu ya pili tumefanya uzembe mdogo kwenye mpira ambao tulikuwa tunamiliki sisi, tulivyopoteza wakapiga pasi mbili counter, tukajikuta tumeshindwa kuzuia na tukujifunga sisi wenyewe. Baada ya hapo tukajaribu kuamka, lakini mipango yetu haikwenda vizuri, tulishindwa kufunga goli la pili. Kikubwa nimepata pointi moja ugenini na mechi nyingine wiki ijayo nadhani nitafanya masahisho ya makosa tuliyofanya na kuona tunacheza vizuri mechi inayokuja.
Kwa matokeo haya, Mbao FC inafikisha jumla ya alama 7 wakati Ruvu Shooting ikifikisha alama 9. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Shukran sana Innocent Alois kwa taarifa yako ambayo sasa inatupa fursa ya kwenda kupata matangazo, na baada ya hapo tutarejea kuendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Karibu mtazamaji wa Mshike Mshike, tumerejea tena baada ya mapumziko, lakini nanga yetu inang'atuka na tunaendelea tena na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom hii leo katika viwanja vinne tofauti hapa nchini, ambapo kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, mwenyeji Tanzania Prisons ameweza au amelazimishwa sare ya goli 1-1 na Kagera Sugar. Katika mchezo huo Prisons ilikuwa ya kwanza kupata goli dakika ya 60, mfungaji akiwa Ismail Aziz, na huku bao la kusawazisha kwa upande wa Kagera Sugar likifungwa na Naso Kapama. Kwenye uwanja mchezo mwingine, uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi, wenyeji Namungo FC wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Lipuli FC ya Iringa, bao la Namungo likifungwa na Ashim Manyanya. Tukiachana na hapo sasa twende Kuchele ambapo tunaangalia kile ambacho kimejitokeza katika mchezo ambao uliwakuta timu ya Ndanda FC wamecheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Katika kipigo cha bao 1 kutoka kwa Mtibwa Sugar, timu ya Ndanda imetangaza kumtimua kocha wake Malale Hamsini kwa kile alichodai kuwa hawaridhishwi na utendaji wake. John Kasembe anakuja na taarifa rasmi.
Matokeo ya timu ya Ndanda FC yameendelea kutowaridhisha mashabiki wake, hali iliyoweka simanzi baada ya kukamilika kwa mechi yake dhidi ya Mtibwa iliyoibuka kwa ushindi wa bao 1-0. Na hapa mwenyekiti wa Ndanda FC akatoa yaliyopo moyoni.
Mwalimu bado uwezo wake si mzuri ukilinganisha na mawazo ambayo ameendelea kutupa faraja kwamba timu hii ni nzuri. Sasa kama viongozi inabidi wakati mwingine tuchukue hatua. Sasa kwa haya yaliyotokea leo, uongozi umeona ni radhi kocha wetu akae pembeni kwanza, wakati tunaendelea na uchunguzi na timu itakuwa chini ya mwalimu msaidizi.
Nao mashabiki wa Ndanda FC wakapaza sauti zao
Kwamba maamuzi ya mkuu wa mkoa kufukuza kwa kocha, yani mimi naona yapo sahihi, kwa sababu kwanza wapo watoto wana Mtwara ambao wanaotokana na Mtwara wenyewe kabisa wanakuwepo, au wachezaji wazuri wanakuwepo, wapo nje. Kocha anasajiliwa kwa ajili ya kutolewa. Au timu mbovu nafanya hivi nafanya vibaya hivi, kocha kawepo.
Oh, haya, mchezaji wa 12 huyo, na hii inakuwa ni mara ya pili kwa Malale Hamsini katika msimu huu kufukuzwa, akianza kufukuzwa na timu ya Alliance na sasa amefukuzwa na Ndanda. Katika maandalizi ya mchezo mwingine, timu ya Mwadui FC imetamba kuibuka na ushindi dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom utakaochezwa Jumapili kesho kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa zaidi na Mamu Mariam Shadafa.
Ni kikosi cha Mwadui FC kikiwa hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani kwa ajili ya maandalizi yake ya mwisho kuelekea kwenye mtanange baina yao na Coastal Union ambao utachezwa Jumapili hii.
Tumejiandaa vizuri na vijana wako vizuri, kwa tunasubiri wakati ufike basi mambo yaendelee. Coastal yani sio timu mbaya kwa sababu tuko daraja moja, kwa sio wabaya, na sisi vile tunawaheshimu.
Kwa kama ninavyokuambia, tusubiri dakika 90 ikifika, lote linaweza likatokea. Yuko mchezaji mmoja ambaye atakosa mchezo wa kesho, anaitwa Ludwig Evans ambaye alikuwa na kadi tatu, kwa mchezo wa kesho hatakuwepo.
Kwa upande wao, wagosi wa kaya Coastal Union wamesema kuwa wamejiandaa vilivyo katika kuhakikisha wanapata pointi tatu muhimu katika uwanja wao wa nyumbani.
Mpaka sasa hivi maandalizi yetu yako vizuri, wachezaji wote wana morali ya hali ya juu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatuna mchezaji hata mmoja ambaye anaumwa. Kwa hiyo nafikiri kesho wachezaji wetu wote wako tayari kwa mapambano. Mimi nafikiri wembe uliomnyolea KMC ndio kesho utamnyolea Mwadui, kwa sababu tunacheza nyumbani. Kucheza nyumbani kuna support ya washabiki na kwa mshabiki kama mchezaji wa 12. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo jema sana kwetu.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo huo.
Naam, hayo ni maandalizi ya mchezo ambao tutauona kesho kwa Wagosi wa Kaya na timu ya Mtibwa Sugar. Maandalizi mengine ni timu ya Polisi Tanzania leo imeendelea mazoezi mepesi kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Singida United utakaochezwa kesho kwenye uwanja wa Shirika mjini Moshi. Polisi Tanzania ambao waligawana point katika mchezo uliopita na Yanga wamesema watapambana kuhakikisha wanapata point tatu katika mchezo wao wa Jumapili. Mkurugenzi wa benchi la ufundi la Polisi Tanzania akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani ametamba kuwatoa jasho Singida United kesho, huku mmoja wa wachezaji wa timu hiyo akiahidi makubwa kwa mashabiki wa timu hiyo. Naam, sasa hayo ni majigambo, lakini kama kawaida tunaenda kwenye kijiwe, na hili ni swali ambalo mshikaji wetu Jamal Abbas Dodi alimuuliza Sure Boy Salma Abubakar, iwapo unaenda kwenye njia nyembamba alafu inaibuka treni, alafu treni yenyewe inakuja kasi, inakuwaje? Msikilize Sure Boy alichojibu.
Hii chemsha bongo hii ya kijiwe chote nauliza. Kulikuwa kuna ukuta, yani kuna sehemu kuna ukuta hivi mrefu hivi, alafu kuna barabara ya treni unajua. Sawa, kwenye kama so unajua yale kuna sometime kama maandaki yale kuna barabara madaraja yale kwa chini yale.
Madaraja yale
Alafu dereva treni anakuja hivi, unaona? Anakuja hivi dereva treni hivi. Unaona? Wewe ndio uko pale, uko pale unafanyaje? Unakuwa unaingia uvunguni au unajificha kwenye ukuta, inakuwaje?
Nitalidandia tu. Nitalidandia.
Naam, Sure Boy anasema kwamba yeye atalidandia. Basi hapa ndio tumemaliza MSHIKEMSHIKE Viwanjani, tukutane tena hapo kesho. Shukran sana.